Mama yeye unaona yuko comfortable tu, haimdisappoint wewe unavyokuwa unajibu huku kwamba hakuzuii kwamba kwa nini unajibu. Mara kuna comment zilikuwa zinasema kwa nini Martha asimpokonye simu huyu Joan?
Okay. Wakati najibu ile mambo nilikutana nayo asubuhi nimeamka, umenielewa eh? Unanisikia hapo?
Nakusikia.
Maana watu wanapiga sana simu sana.
Ushakuwa celebrity.
Kwa hiyo mamangu wakati mimi naanza kujibu, mamangu yupo gym.
We asijue huku mambo yamechangamka, umevamia kambi.
Asijue kwa sababu alipoona asubuhi akaniambia mbona achana na hivi vitu. Wewe mimi na wewe tunajua, wewe unajua ukweli, mimi nikasema hapana. Mimi najua na mumshukuru huyo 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 wanaosema kwa nini nikatazi, kwa sababu mpaka saa hizi Tanzania ingekuwa imezizima.
Kwanza hiyo hebu nipe experience alivyotoka gym akakuta vile alikutazameje?
Alijua mimi, unajua mfano kidunia unakuta mfano Gigy Money kamsema labda Nai. Si umeona Nai anajibu pale? Ehe, hiyo ni kawaida mtu kujibu pale ambapo kitu anachokiongelewa kujibu ni kawaida. Lakini mama huwa ajibu. Yaani hivyo alivyo, sio kama ana act.
Ya kweli sio mjibuji sana.
Hajibu kabisa na wasahau.
Kwa hiyo we upo hapo kama maiki yake, mtu wa kumtetea.
Hapana, siko kumtetea kwa sababu ndo maana alinikataza. Mimi nilichukia. Yaani mimi kama mimi nilichukia. Kwa nini kuna nanili Albert? Kuna nanili? Umefunika samaki kweli? Kazi angalie mbu. Kwa nini wananiandama hivi?
We?
Tuendelee.
Okay, tuendelee. Na pia wewe kama wewe unafikiri unapokuwa dukani afu unaona watu wamekuja dukani kununua nguo, unaashumu wamekuja kukuangalia, kukuchora tu, au unaona ni upendo?
Sijaienda dukani mchana. Dukani naenda usiku kama mida ya saa 3, saa 4 usiku. Kwa sababu nina binti.